Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Nachunga kanisa la Mungu, kanisa linaitwa EAGT Kiloleli Mwanza. Huduma yangu kubwa ndio hiyo, maisha ya ndoa, maisha ya vijana na malezi ya watoto. Na ndio maana sasa hii inanigusa moja kwa moja ya malezi ya upande mmoja. Ukisikia single parent maana yake ni malezi ya mama au baba peke yake bila pamoja. Single parent unaweza ukakuta single mother ndio imesikika sana, lakini kuna single fathers pia. Kuna single fathers na wanafikishwa hapo kwa mambo. Mimi nadhani moja kwa moja niende kwenye sababu zenyewe. Ni sababu zenyewe ziko nyingi, lakini mimi nitataja tatu. Tatu tu chap chap kwa ajili ya kuokoa muda. Sababu ya kwanza, mtu anaweza akajikuta yuko na watoto peke yake. Sababu ya kwanza ambayo tunasema kazi ya Mungu haina makosa ni kifo. Mtu anapokuwa ameondokewa na mwenzake hakuna jinsi, anabaki na watoto, na huyu mtu anahitaji faraja ya hali ya juu sana. Ndio maana mimi kama mwalimu sikimbilii kulaumu watu, sikimbilii kushutumu au kumnyoshea mtu kidole. Kazi yangu kuelekeza, kazi yangu kufarijiana tu, kwa sababu mimi ni mchungaji. Hii sababu ya kwanza, kusema kweli, naomba kila anayenitazama, ukikutana na mtu amefiwa anahitaji faraja kabisa. Hiyo kazi haina makosa, kazi ya Mungu haina makosa. Huyu amebaki na watoto, lakini huwa anatoa wito kwa hao waliofiwa kwamba ili wapate msaada, wapate na faraja au sympathy ya watu au faraja na sympathy ya Mungu. Huyu aliyefiwa anatakiwa ajiheshimu sana, ajiheshimu na ionyeshe kabisa ana huzuni. Ina maana kwamba mwanamke kwa mfano, mimi napenda sana kutoa mifano kwa kina mama, watanisamee sana, ndio kitu ambacho kinashtua sana. Mtu amefiwa na mume wake, lakini unakuta baada ya muda mfupi, mwezi miwili mitatu, hata kama ni sita, ameshaingia mjini. Ana mambo yake, ameshaanza kuvaa nguo fupi, ameshaanza kufanya urembo, kama vile anatafuta sasa wanaume. Unajua hilo jambo la umalaya na ukahaba wa hivyo, sio lazima atangaze kwamba mimi ni malaya au mimi ni hivi, lakini unapoona huyu ni mfiwa, huyu ni mjane, lakini yuko hivi, na agizo la Mungu akishafiwa vile anaruhusiwa kuolewa na mtu mwingine. Anatakiwa ajiheshimu ili watu wamhudumie, ili watu wamsaidie hata mzigo wa watoto. Lakini mama anapoanza kumisbehave vile, na mahali pengine pale alipobaki nyumbani anaanza kuleta wanaume, ni mfano tu, hiyo sio nzuri, sio nzuri kabisa. Anaweza kakosa msaada wa Mungu na msaada wa watu. Na sio hivyo tu, hata watoto wake mwenyewe wanaweza wakariot kabisa, wakamtimua pale, ni mama yao kabisa. Anaanza kuleta wanaume pale, na wanaume wenyewe wengine wanalingana na watoto wake. Huko sio kujiheshimu. Mnaofanya hivyo mnanielewa na muache hayo, kwa kweli haifai kabisa. Unataka msaada na sympathy ya watu, jiheshimu. Na watu wanasema ukitaka kuheshimiwa, jiheshimu wewe. Jiheshimu wewe. Na wanaume hivyo hivyo, mtu amefiwa sasa hivi ameachiwa na watoto, baada ya mwaka anaoa. Sasa mzee, huna hata uchungu? Lazima upite hata muda wa kutosha. Au mzee wa aina yangu miaka kama ya kwangu hivi, amefiwa, analeta kibinti ndani akioa. Haiwezekani, kibinti kinaendana na mabinti zake. Na analazimisha wamwamkie mama yao. Ni vitu havipo. Vitu havipo. Hiyo nimechomekeza kwa sababu single parent inaweza ikatokea kutokana na kifo. Lakini sababu ya pili ni yale maisha ya ujinga, maisha ya ujana yale, maisha ya ujana. Unajua kijana kama nilivyokutolea, naweza nikatolea mfano vijana wengine, unakuta ni kijana amebalehe sasa, ni kama ni hatarishi, niseme hivyo. Ni hatarishi kwa akikutana na binti au na mama yote anampa mimba huyu kijana. Sasa tukigeuka upande wa wasichana ambao ndio wahanga wakubwa katika kipengele hiki cha sababu ya maisha ya ujana, maisha ya ujinga, ni pale ambapo binti amevunja ungo, niseme hivyo, Ni mtu mzima sasa kinamna hiyo, akitempa akakutana na mtu yoyote anaweza akachukua mimba. Sasa binti kama huyo ambaye ameacha maadili akaanza kutembea na watu, haijalishi anatembea na mtu mzima sana, haijalishi anatembea na mwanafunzi mwenzake, atabeba mimba. Sasa akibeba mimba, this time binti yuko form 1, amebeba mimba ya kijana wa form 4. Huyu kijana wa form 4 ana muda wa kuoa? Hana muda. Yeye alikuwa anafanya tu burudani basi hivyo. Sasa na huyu binti kwa kuwa kujilinda amefanya mambo hayo, tayari mimba. Na wakiwa wajinga wanaweza kaenda kuitoa na wakafanikiwa. Lakini kumbuka mimba inapoingia, chakula cha mtoto kimeandaliwa tayari. Matiti yatabadilika, yataanza kuandaa chakula cha mtoto, na mtoto ndiye ameshaumbika yuko tumboni. Sasa wanapanga kwenda kumtoa. Haya, wamefanikiwa, wamemtoa. Matiti hayo binti alivyojimaliza huyo. Mimba ya kwanza hiyo wamefanikiwa, wamemtoa. Kumbuka huko amesha disturb mfumo mzima. Sasa naongea kama daktari. Ameshavuruga mfumo mzima wa uzazi. Reproductive system imeshakuwa imesumbuliwa, maana mtoto wanapotoa mimba haitoki kama vile unapasua jipu. Mimba haitoki kama vile unapasua jipu. Lazima chokonoe chokonoe tu, toboe toboe tu, waue kwanza, mauaji kwanza, alafu ndio inamwagika sasa madamu yale. Au hata wasipotoboa, madaktari wasiokuwa waadilifu na manesi wasiokuwa waadilifu wakamsaidia, wakampa madawa dawa fulani, akayeyuka humo ndani maasidi, ikatoka madamu yale, huyu mtoto tayari ameshaua. Sasa hapana, watatoa mara ya kwanza, kwa kuwa ni mchezo umeanza. Huyu binti amechokoza mwili, bado muda wake atakuwa anakamata sasa mvulana yeyote. Yani amesha condition mwili kushughulika. Kwa hiyo yule aliyemchokoza mara ya kwanza saa nyingine ameshashtuka, atapata mwingine. Sasa mimba safari inakataa kutoka. Huyo mtoto anazaliwa. Na sasa hivi serikali imesema anaweza akajifungua alafu akarudi. Kwa hiyo akarudi sasa. Kwa hiyo sasa hawaogopi. Hawaogopi. Kwa hiyo sasa to cut the story short, ni kwamba huyu mtoto anapokuwa mimba imeingia, anamwambia mwenye mimba, mwenye mimba anagoma. So mimi tena tusijuane. Tafuta aliyekupa mimba. Na saa nyingine ameshaona labda ni kakahaba kahaba tu, kwa hiyo hajui kama ni yake au ni ya huyu au ni ya huyu. Peleka, tafuta aliyekupa mimba. Binti baadaye anashauriwa, na mimi namshauri mtu akigundua na mimba asitoe. Huyu mtu acha azaliwe, anaweza kuwa ni mtu wa msaada wa taifa siku yote. Acha azaliwe, lakini sasa huyu mtoto hana baba. Baba amekataa, kila mtu amekataa. Kwa hiyo binti anasema nitamlea mimi. Na wazazi wanasema mlete huku tutamlea, wewe endelea na shule. Lakini huyu mtoto hana baba. Sasa end of the day huyu binti atachukua mtoto wake anamlea. Tayari ni single mother huyo, kwa njia ya ujinga na kwa njia ya maisha ya ujinga na maisha ya ujana. Unajua vijana si damu inachemka, si wana nguvu zao, si wako kwenye fashion. Kwa hiyo wanataka kuonyesha ile, hawataki kujilinda, hawataki kujicontrol. Hata kwenye nyumba za ibada, msikitini, makanisani, wanakuwemo kuwemo tu hivyo, lakini unaona macho yako juu juu. Wataenda kwenye maisha hayo, matokeo yake ndio hizo mimba wanazipata. Umeona?
Sawa sawa. Umezungumzia ya pili hiyo.
Hiyo ni ya pili hiyo.
Sawa. Na hili tatizo la kuwepo na kina mama wengi ambao unakuta ana watoto labda mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, na kila mtoto ana babake, lakini hataki kuolewa pia. Hii ikoje pia? Ikoje? Kuna vitu gani hasa ambavyo wanatamani tu kuishi wao kama wao?
Kwanza, kama kila mtoto ana baba yake, kwenye mabano huyu mama ni kahaba kabisa kabisa, tuseme moja kwa moja, kwa sababu kama alizaa na huyu, hilo lilikuwa ni onyo kwamba alifanya zinaa, bahati mbaya mimba ikaingia, kwa hiyo amejifunza. Sasa kama hakujifunza pale, anapata na mwingine, anapata na mwingine, huu ni mchezo wake. Na ndio maana mimi nimekwambia watu ambao wanahurumiwa au wanapata faraja ya Mungu na faraja ya watu ni hiyo ya kufiwa tu, lakini hizi zingine za ujinga ujinga wajilaumu wenyewe, wajilaumu wenyewe kabisa kwamba niko na watoto kwa sababu ya ujinga wangu. Nilipopata mimba ya kwanza nitakiwa nijifunze pale. Ehe, Kwa hiyo hiyo iko hivyo kwamba ni tabia ya mtu, kwa hiyo yuko hivyo, na ndio maana nimesema ni maisha ya ujana, maisha ya ujinga. Watu wanaambulia kupata hiyo kuwa single mother, na hawezi kumpata mwanaume aliyempa hiyo mimba. Kwenye mabano saa nyingine akishindwa hao huyu binti kumlea mtoto nini, ndio nakuta wamemwagwa mjini sasa, ndio wanaitwa watoto wa mitaani. Lakini mtaa huwezi kuzaa mtoto. Ni hawa wapenzi wawili walizaa mtoto wakashindwana, kwa hiyo wakashindwa kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo baba amemkataa, mama amemkataa, huyo. Kwa hiyo serikali ina kazi kubwa ya kuwabaini watu kama hao. Wanaleta maadili sio mazuri ya namna hiyo. Sasa hiyo ni sababu ya pili ya ujinga. Watu wanapata mimba zisizotakiwa, mimba za utotoni, mimba ambazo hazitakiwi, ambazo zinakwenda kusababisha ndoa za utotoni. Kwa sababu mahali pengine atalazimishwa, aliyempa mimba atalazimishwa amuoe. Sasa akilazimishwa amuoe, hakuna mapenzi, hakuna urafiki, kwa hiyo wanakaa kijeshi kijeshi tu. Baadaye mmoja anaamua kuchomoka tu, kuachana naye. Sasa anasema anaenda na watoto wake au anamwachia watoto wake, single father au single mother. Sasa ya tatu, zilikuwa sababu nimesema ziko tatu. Sababu ya tatu ni tabia mbaya, tabia mbovu kwa wanandoa waliooana. Wanandoa kishaoana, agizo la Mungu waishi pamoja, kifo tu kiwatenganishe. Lakini inapokuwa watu wameoana, na usisahau watu wanapooana si rahisi huyu mvulana akamjua undani wa huyu anayemchukua 100 kwa 100. Hapana, anajua kidogo tu jinsi alivyomuona, mrefu labda mweupe au mnene, alichokifuata pale anajua mwenyewe, ambacho sio mchango wowote kwa mke mwenye busara. Hii hayo ni maumbile, ni mtu amepewa zawadi na Mungu, ameumbwa hivyo. Lakini kumbe ana tabia zake zingine. Umesikiliza? Sasa anapokuwa ameolewa au mwanaume ameoa, kumbuka hapo nimesema wote wawili hakuna anayeweza kumjua mwenzake 100 kwa 100. Na ndio maana wengine mimi kwenye mafundisho yangu napata changamoto, wanasema kwamba sasa mzee, si ungeruhusu kwanza tukae pamoja kama mwaka hivi, ni mstadi mwenzangu, tujuane vizuri. Mimi naambia hakuna utaratibu kama huo. Mkifanya hivyo wanangu, mtaishia kuachana na kupeana mamimba na kutoa mimba. Maana utagundua ulivyomuona sivyo alivyo. Kwa hiyo kwa kawaida mtu unamchukua hamjakutana kimwili. Hizo ndio ndoa zimedumu mpaka ya kwangu kama hivi nimekuambia. Kuchukuana mjuani kabisa. Sasa mnapokwenda kujuana, yale unayoyakuta kama ni kasoro, kama ni hivi, hiyo ndio inaitwa ndoa. Umetoa jibu, mnarekebishana, mnavumiliana, mnafundishana, mnaboreshana. Ndoa inasonga mbele. Miaka 47. Umeona? Kwa hiyo ninachotaka kusema hapo ni nini? Hakuna anayemjua mwenzake. Sasa wakishaoana sasa, ndipo inaanza kugundulika huyu mwanamume ni mlevi. Mlevi wa kutupa kabisa. Anakwenda anarudi saa 8 za usiku. Anarudi analala huko, atakuja asubuhi. Sasa unajua kwenye pombe, mimi nasemaga hivi, pombe nani asiyojua ubaya wa pombe? Japo watu wengine wanaitetea. Mimi niliwahi kuikemea siku moja, nilipata dhoruba za watu walinipigia simu mfululizo. Mzee, wewe unachunga sana ulimi wako ukiwa kwenye TV bwana. Uwe na maneno, wewe unatukana chakula cha watu. Mimi nasema pombe chakula cha watu. Pombe ambayo inabadilisha akili ya mtu. Mtu ni msomi lakini ukikuta amelewa utafikiri hajasoma hata darasa la kwanza. Mtu ni manager, amelewa, ameshika viatu mkononi, anatembea, anapekua, anarudi nyumbani saa 7 za usiku. Amelewa. Manager kanda ya Ziwa labda Vodacom, wanisamee nataja tu. Sasa hiyo pombe unaiteteaje ambayo imembadilisha huyu mtu hivi? Alafu pombe nimeshuhudia mimi katika uzee wangu watu wakifukuzwa kazi kwa ajili ya ulevi kabisa, wanashindwa kumvumilia mlevi huyu. Nimeshuhudia pia mtu anafanya kazi vizuri nani, lakini hapandishwi cheo. Vipi, mnampa mlevi huyu? Labda mumjui. Wanafuta. Kwa hiyo unakuta mtu anasota cheo kimoja hicho hicho, lakini pombe. Sasa kwenye ndoa sasa Ndio mbaya zaidi, kwa sababu huyu mwanandoa anarudi saa 8 za usiku, anaimba nyimbo, saa nyingine ameshapigwa, amerudi, saa nyingine ameshajichafua haja ndogo zote ameshaachia humo humo. Maana mlevi anaanza vizuri, anapokuwa kwenye baa anaweza akaenda chooni akafunga mlango akaingia akafunga. Bia ya kwanza hiyo. Bia ya pili hivyo hivyo. Bia ya tatu afungi mlango, anaingia anaendelea, watu wanapita huku, ya anaona sawa. Bia ya 4, ya 5, ya 6, sasa chooni mbali, anapiga kwenye ukuta. Unasikiliza sasa, utasema pombe unaitetea wapi hapo? Alafu sasa bia ya 8, 10, 11 sasa zimekolea. Nitakupa na maandiko. Hapo alipokaa hana haja kwenda popote, anaachia hapo hapo. Sasa pombe hiyo. Sasa na huyu mtu ameoa, anarudi nyumbani saa 8 za usiku, watu wamelala, anaamsha na watoto, waamshe watoto wanisalimie, mimi ni baba yao. Si, yani anafanya kitu kiko nje ya ufahamu wake. You see? Sasa mama huyu amefundishwa na Dr. Mutashi avumilie. Mama amevumilia miaka 10 maisha hayo. Anafikia mahali anasema, Baba Frank, mimi naona nikuachie huu mji na watoto wako 6 hao hapo, mimi narudi kwetu. Kwetu ninako, sikuwatukana, hii tabia siwezi. Utaki kuacha pombe, watu wameshakuonya, watu hivi. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo. Tabia mbaya nimesema. Ya kwanza ni ulevi wa hivyo. Mama anaondoka anamwachia watoto. Sasa watu wataniuliza, mbona unasema mama anaondoka? Kwa nini baba asiondoke? Baba hawezi kuondoka kwa sababu kama mke wake ni mlevi, huyu ni baba, ni rahisi kumdhibiti mke wake. Lakini huyu baba atadhibitiwa na nani? Ndio hiyo. Kwa hiyo baba ipo, single father ipo, ndio hiyo. Ulevi ulio kithiri. Ka kipengele kingine kwenye tabia mbaya, ukahaba. Ukahaba utasababisha mmoja wapo aondoke. Kama mama ndio kahaba, baba atamwacha huyu mama. Kama mama ndio kahaba, baba yuko tayari kumwacha huyu mama aendelee na wanaume zake, atafute maisha mahali pengine. Hayo nimeyaona mimi kabisa. Mtu anaacha gari, anamkabidhi switch kabisa hivi, mama, switch hii hapo, nyumba yako hii hapa, na watoto wako, nadhani endelea na maisha uliyochagua. Mimi naenda Tanga, naenda kuanza maisha, Mungu atanisaidia. Single mother tayari kwa ajili ya mama, labda ni mlevi na nini kahaba, au baba ni kahaba. Na ukahaba wenyewe ni ule uchafu. Bora umalaya tu, mtu anahisiwa tu kwa hisia hivi, ameshakamatwa mara kadhaa na house girl. House girl ana mimba yake, baba mwenye mji. Baba ameshamkamata mke wake, anazini na dereva wao hapo nyumbani. Hivyo vitu ni two way traffic. Ujue mimi sisemei wanaume au wanawake tu. Ukahaba uko pande zote. Ukahaba ukiwepo katika ndoa, tunarudi kwenye somo lililopita, kwanza inasababisha kutokuaminiana, lakini inapofika kutokuaminiana kumetosha, mtu anaondoka. Mtu anaondoka, anamwachia mwenzake atunze mji na watoto. Kwa hiyo ukahaba, po mtaka kuniuliza kitu.
Tuko tunamalizia sasa mada yetu kwa siku ya leo. Ningetamani kufahamu sasa kwamba hii single parent kwa mama ambaye pengine imetokea amezaa labda watoto wawili na baba tofauti tofauti, na huyu mwanamama ikatokea amepata mwanaume akashawishiwa kabisa kwamba huyu anastahili kuwa mke. Je, hiyo ndoa inaweza ikadumu?
Sasa kudumu kwa ndoa kunategemea uwazi. Uwazi. Uwazi nina maana gani? Kabla hawajaoana, huyu mwanamke amwambie moja kwa moja huyu mwanaume anayetaka kumuoa, ndugu yangu, umeniona labda nilivyo hivi, nina baby face hivi, ni kama vile nina umri fulani hivi. Kwa taarifa yako mimi ni mtu mzima sana, nina watoto wawili na kila mtoto ana baba yake, lakini nimeona nikueleze ili uamue mwenyewe. Ili uamue mwenyewe kwamba unaoa mtu ambaye ana watoto na baba zao wapo ila hawana usumbufu. Kwa hiyo naomba ulielewe hilo. Sasa akiweka uwazi wa hivyo na huyo akajitosha akasema, hiyo my dear sio tatizo, mimi watoto wewe una wawili, mimi na watatu. Kwa hiyo tutachanganya, tunakuwa na watoto watano, kwa hiyo ni watoto wetu tutawalea. Wanaweza wakaishi, lakini kitakachokuja kuvunja ndoa haraka iwezekanavyo ni pale ambapo atanyamaza asimwambie ukweli, Akidhani ni binti kama alivyomkuta, kama ni walipokutana sijui. Alafu baadaye watoto wanakuja kudai madaftari, wanakuja kudai hiki, ndio kumbe una watoto, inavunjwa. Kwa hiyo kudumu kutategemea transparency au uwazi wa wanandoa wenyewe.
Sawa, muda wetu naona tutupa mkono kabisa na mambo ni mengi kweli kweli. Labda pengine kwa kutamatisha sasa, pengine una ushauri gani labda pengine kwa dakika moja?
Na kutamatisha ni kwamba wanandoa, kwanza niko toka kote huko juu, niache hivyo hivyo. Vijana sasa wajichunge sana kusema kweli, wasiingie kwenye ujana sana kupata mimba za porini huko. Waishie makanisani, waishie misikitini. Hilo ni ushauri wangu. Lakini kwa wanandoa wenyewe, kila mtu asimame kwenye zamu yake, waheshimiane, wakae pamoja, kila mtu aridhike na mwenzake. Waache tamaa. Tamaa ndio inaleta mambo yote haya. Na mambo yote, tabia zote mbaya zilikuwepo nyingi nyingi tu. Nadhani somo lijalo nitazitaja zote sasa. Lakini hizo tabia mbaya pia watu waache ili wakae. Maana nimeshasema mtu ukishajua ni mwanandoa lazima kujiheshimu. Wote wawili, awe ni mama awe ni baba, mwanandoa ambaye anataka ndoa yake iwe na amani, akitaka kuheshimiwa lazima ajiheshimu.